Hamjambo watazamaji, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kesho ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026, kwa mara nyingine timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Orengo, Babu Owino, Sifuna pamoja na Osotsi watakuwa wanaingia tena ground kuendeleza mikutano yao ya kisiasa, kuendeleza Linda Mwananchi rallies kule Thika. Je, mko tayari kuwapokelea hawa viongozi siku ya kesho? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine. Na mtazamaji, kesho kutakuwa na mkutano mwingine mkubwa wa kisiasa kule Thika, ambapo Linda Mwananchi kwa mara nyingine itakuwa inaendelea na ziara zake za kisiasa, itakuwa inaendelea kuungana vile ambavyo watakuja kumfurusha William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu anazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto ama kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 hapa nchini Kenya ni Sifuna pamoja na the United Opposition. Watazamaji wangu, hii Linda Mwananchi na the United Opposition wakiungana sasa hivi itakuwa ni rahisi kumshinda William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini utengano ndani ya hizi timu mbili inamaanisha kwamba kura zitaendelea kugawanyika, jambo ambalo litamwezesha William Samoei Ruto kuwashinda hawa viongozi wote kwenye upande wa the United Opposition. Sasa watazamaji wangu, huku mkutano wa Linda Mwananchi ukitarajiwa kufanyika kule maeneo ya Thika siku ya kesho, kuna changamoto ambazo zinaendelea kushuhudiwa ndani ya hii timu ya Linda Mwananchi, ambapo kuna viongozi ambao inasemekana ya kwamba wamekuwa ni kama moles ama wamekuwa hawawezi wakaaminika ndani ya ile timu ya Linda Mwananchi. Kuna huyu mbunge wa watazamaji wangu Caleb Amisi ambaye anaonekana kuwa na maoni tofauti na ya wengine pale ndani ya Linda Mwananchi, na kwa hivyo yeye anaonekana kwa njia moja ama nyingine amekuwa akisupport serikali ya Kenya Kwanza ama amekuwa akisupport William Samoei Ruto ili hali yuko tu pale ndani ya Linda Mwananchi. Kuna ujumbe ambao ningependa kukusomea, lakini kwanza kabisa ningependa kukupatia ratiba ya siku ya kesho. Je, timu ya Linda Mwananchi ikiwa kule Thika siku ya kesho itaanzia wapi? Baada ya kanisa itaenda wapi? Na jioni itakamilishia wapi ziara zake za kisiasa? Kwa hivyo kama ilivyo kawaida, kuanzia mwendo wa saa 4 kutakuwa na church service, kutakuwa na ibada pale AIPCA Thika Cathedral. Hapo hawa viongozi ndio watakutana mara ya kwanza mpaka mwendo wa saa 7. Alafu sasa kuanzia mwendo wa saa 7 ama saa 8 hao viongozi sasa wataingia ground pale Thika kuanzia saa 7 pale Kivulini Grounds. Ndio sasa mkutano mkubwa utakuwa unafanyika hapo. Alafu kuanzia mwendo wa saa 10:30, kuanzia tu mwendo wa saa 10 watakuwa pale maeneo ya Githurai. Kwa hivyo hiyo ndio ratiba ya Linda Mwananchi Rally ambayo itakuwa inafanyika hapa nchini Kenya siku ya kesho. Sasa watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao nilikuwa nataka kukusomea kutoka kwa Caleb Amisi akizungumzia kuhusiana na hii Linda Mwananchi na kwa ujumla the United Opposition ambayo inataka kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Je, waungane ama wasiungane? Na wakiungana, je, watampatia Edwin Sifuna akuwe presidential candidate kwenye upande wa the United Opposition ama watampatia Kalonzo Musyoka? Na ni nani ambaye atapatiwa kuwa running mate? Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii Caleb Amisi, dakika chache ambazo zimeweza kupita, ameandika ujumbe fulani pale akisema ya kwamba if truly you want change, Gachagua and Kalonzo must support Sifuna presidency. We will send Ruto home and achieve generational change at the same time. Kwani hapa ni uchungu, kuna kitu. Huo ndio ujumbe ambao umeuchapisha akisema ya kwamba Gachagua, Kalonzo na timu yote ya the United Opposition ni lazima waweze kumsupport Sifuna kama presidential candidate kama kweli wanataka kumshinda William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na haya maoni ya Caleb Amisi akisema ya kwamba kusimamishwa kwa Edwin Sifuna kama presidential candidate itakuwa ni rahisi Kumshinda William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ama unaona Kalonzo anastahili kusimama na Sifuna ndiposa wamshinde William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia ningependa kupatia fursa usikize ujumbe kutoka kwa Sifuna akizungumza hapo jana kule Gilgil, kule Utumishi Academy ambako kulikuwa na maombolezi ya wale wanafunzi 16 ambao waliweza kupoteza maisha yao kutokana na ule mkasa wa moto pale kwenye mabweni ya Utumishi Girls Academy. Ako na ujumbe gani kwa serikali ya William Samoei Ruto wakati wanaendelea kujiandaa kujitosa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa Sifuna, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Today, as part of the leadership, we are not going to make any excuses. I want to tender an unreserved apology to the families who have lost these 16 young souls for all the failures of leadership that ensured that this could not have been arrested. We have nothing to say but pole for everything that we have done or not done to eradicate these things. Reverend Kivuva, you have asked for how long must these things happen? These things have happened and gone on for far too long. And as a country and as a leadership, we now need to put this to an end. You have said, for how long must people cry across the country? We are asking ourselves, where is our God? Because all over Kenya is just kilio tu, Reverend. For how long must Kenyans cry? And we are hoping that you, the people, are going to provide some solutions in the coming future. I want, on behalf of the Linda Mwananchi team, because one of the parents here is our friend from Turkana, Mama Fortune Amaya. I have not seen her. I have not seen her. I don't know where she is. Yes. I would like that on behalf of the Linda Mwananchi team, we are here with the Honorable Majimbo Kalasinga from Kabuchai. We are here with the Honorable Pauline Njoroge from Nairobi and Abi Zuena, who is a local here. We have put together something, just a token to try and help with the burial arrangements. And Grace, who spoke on behalf of the affected families, please come so that you can receive the token that we have put together as Linda Mwananchi. Words fail us. As a parent myself, the phone call that I fear the most is from the school where my daughter attends, and I cannot begin to fathom what you are going through. Poleni sana na Mungu aweke roho za hawa watoto wetu mahali pema peponi. Asante.
Na mtazamaji, kwa kweli ni hali ya huzuni, wingu la huzuni linaendelea kutanda kule maeneo ya Huzuni Academy ambako wazazi wanaomboleza wanafunzi wao ambao waliweza kuteketea baada ya ule mkasa wa moto. Lakini sasa swali kubwa limebaki ni je, ni nani ambaye wa kulaumiwa? Ni sekta ya elimu, ni management ya shule, ama ni kiongozi mgani ambaye anastahili kulaumiwa kutokana na huo mkasa wa moto? Na serikali inastahili kufanya vipi tunapoendelea hivi mbele ili kukomesha ama kuzuia mikasa kama hii ya moto? Kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Edwin Sifuna anaweka tu lawama kwa viongozi kwa sababu wao ndio wanastahili kupeana mwelekeo, ni wao wanastahili kuweka mikakati ya kupambana na majanga kama haya ya mikasa ya moto wakati yanatokea hapa nchini Kenya. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, na nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha kutoka kule Kakamega ambako bado William Samoei Ruto yuko kule, na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia na yeye ako kule kwenye ziara zake za kisiasa. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.